Na kumekuwa juzi, hata wakati tulikuwa na Gen Z revolution, unapata ya kwamba hatukukuwa na mtu, ilikuwanga leaderless. Sahii kumbuka nao leaders wako.
Ndio.
So unapata ya kwamba hawa viongozi hawa mabeberu hawa chipukizi sasa Sifuna na Babu Owino ndio vijana wameanza kuwaangazia. So wakati wanawaona hivyo, wanaona, wanasonga, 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 na kumbuka kwamba pia kwa mikono zao hawana damu wala hawana wizi wa pesa. Senator Sifuna ni mtu mweupe kama pamba, nitasema hivyo. Unapata ya kwamba ni rahisi wa Kenya kuwafuata, na Sifuna si watu ambao ni wa kabila, ni rahisi wa Kenya kuwafuata. So hizi machama ndogo ndogo utapata zinaanza kusonga karibu nao. Hata nimeona kuna wabunge wameanza sasa kukuja mkutano zao, wameanza kukuja ingawa wanaogopa deep state, lakini pole pole wataanza Mimi naona by wakati tutafika kama ni June hapo, viongozi wengi hata watakuwa, hata magavana wengine pia watakuwa wameshaanza kujiunga nao, kama hiyo wave itaanza kushika momentum.
Ndio. kujileta. Ndio.
Hata chama ndogo ndogo hizi watu wataanza kusema ama hao vijana tuungane nao ili tutoe mtu mmoja asimame urais.
Waingie. Hii mambo ya udikteta hii hatutaki sisi. So nataka niwaambie Wakenya kwamba inawezekana tuwe na nchi tofauti, ya kwamba madikteta hujenga barabara. Ukienda kule Dar es Salaam kwa mfano, wana mfumo mzuri sana wa rapid bus transportation. Wamejenga reli nzuri pale ya SGR ambayo iko mpaka na stima kutoka lile bandari lao la Dar es Salaam kuja ndani. Wana viwanja vya mpira nzuri, mnaona kila wakati timu za Yanga na Simba zikicheza kwenye hivyo viwanja. Haya mambo yote yanafanywa na serikali, lakini ni serikali dhalimu. Serikali ambayo inadhulumu wananchi. Wamemfunga yule ambaye ni kiongozi wa upinzani Tundu Lissu, wakapiga marufuku chama chake katika huu uchaguzi ambao umepita juzi. Hakuna Mkenya yeyote ama mtu yeyote katika dunia nzima hii ambaye anaamini kwamba uchaguzi wa Tanzania ulikuwa ni wa huru na haki. Mengine kama haya yanatokea pale Uganda. Ukienda kule Museveni amewajengea stadium, si iko simuliona wakati tunafanya nini? Kwa hivyo hata sisi tunasema Moi pia alitujengea Kasarani. Moi ndio mwenye kujenga Nyayo Stadium. Unanielewa?
Si mmesikia? Ndio sababu tunasema sisi ndio Sifuna Tanzania. Mmesikia? Wenye mnaniuliza, oh, kwa nini mnasema nyinyi ndio Sifuna? Mmesikia? Maneno ya mtu mwerevu, ya mtu ako na akili.
And I don't even think someone like Sifuna knew it, right? He doesn't, he's yet to know the hope that he carries. I hope he knows he's not a Luhya leader, right? The way people see him, he's a representation of the change you've been looking for, right? So whatever he does with it in this new dispensation of, or in the dispensation of the new Kenya, it's up to him, right? He can either fumble it or
Score try.
You see. So I'm more focused on that new Kenya because I watched a clip of His Excellency Kalonzo Musyoka in 1996. He was saying that the government is more concerned about vijana na nini. And 30 years later, that is still the conversation, right? So the youth that were being addressed that time were our parents, right? I didn't see anything that they really did for them. So I don't buy that narrative of vijana, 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 vijana. I'm just like, if you want to do good, do good for all Kenyans, as the Constitution says, because when we say we the people, the people means we women, men, children, the youth, people living with disability. You cannot identify a sector or a section of these people and say that you are more concerned about them. What about the elderly?
That means, Muigai, where we find ourselves today, everything else that is bedeviling the country, talk about insecurity, you talk about constitutionalism. It is Kenyans, the new Kenya, the new rise of Kenyans that is coming up that will change this.
Yes.
That we must take it upon ourselves that we are 16 years old in terms of independence. This is the country we want.
Yes.
And this we will determine the kind of leaders that we want. That we should not expect for manna to come from heaven for us to be fed. That we will feed ourselves, we will sort out our problems.
Yes, and the indicators are everywhere. You can see where we used to have a problem. This is how it started, right? It started in different sectors. It started with music. We used to have a problem with our radio stations and our promoters promoting Nigerian music, South African music, and Bongo music in Kenya.
And the people, we ourselves decided we shall attend events organized by Kenyan artists. That's when we discovered artists like Kinoti, Ethan. We discovered artists like Mutoria. They weren't given those big deals. They started organizing their own events. And we started flooding those events until now the radio and TV and concert organizers decided To go that way, right?
to go that way.
It came to sports. You have seen that there is a certain rise of Kenyan footballers taking over Europe. Not the classic ones like we used to have someone just like Mariga, Wanyama, but right now we have so many. They are doing so well, right? When it comes to film production, even the way the film was being written or scripted and directed, it used to be so foreign. And then we started going to watch Kenyan films.
Riverwood, yeah.
So the same thing is now happening to leadership. That you can propose a party, you can fund it as much as you want, but we shall go with whichever the person we believe carries our dreams.
What you want.
Ameaccuse sana Raymond kukua yeye ndio mwenye ana organize violence, yeye ndio ana organize magoons. Na anasema ako na mpaka evidence. Kama Omolo anasikia amewashwa sana, aende kotini wapatane huko hivyo.
Unajua sasa that's the only politics he can play. There's no other style of politics he can play, because remember, politics is about the people talking to. Na Babu Owino is an expert. Unajua ikikuja kwa speaking, public speaking, Babu Owino is an expert.
Akaone.
And then number two, Babu Owino ako na the goodwill of the people. Kuna watu wengi sana wenye wanasema tu, unajua tu ukisikiza tu kumtaa wanasema sisi tunataka Babu Owino, tunataka Babu Owino.
Babu
So when he has that sort of power, and then remember the most powerful thing ili happen juzi, mzae aliondoke. So the seat is vacant. Hata Winnie Odinga hawezi come aambie Babu Owino hawezi kuwa kingpin.
Who told you that sisi ODM hatutasimamisha candidate wetu wa ODM?
Kweli?
Yes. Unasikia? Sasa Okango ameshakula minofu.
Aya.
Ako sawa. Anasema ati Raila alisema huo candidate ni William Ruto.
Aya.
Yaani when Raila was saying who told you? Okango anasema ilikuwa ni William Ruto.
Alisema told you ni Ruto.
Ndio maana tunasema, my friend, ndio maana tunasema hii mambo yote ita collapse, Bram.
Oh, told you akasikia Ruto. Aya.
Let me tell you, Bram.
Yes.
Unajua hawa watu Raila aliwaingiza kipindi na wakujua. Bram, Raila aliandika the 10 point agenda.
Yes.
Na alipeana deadline ya hiyo 10 point agenda.
Yes.
Unajua akina Okango hawa
Ambaye haijakuwa addressed mpaka leo.
Unasikia, nataka tusaidiane.
Ndio.
The deadline ya 10 point agenda ambayo ilituleta kwa broad based ni next month.
Yes. Yes.
Si tunaingia sasa February?
Ndio.
Ni March. Bram Ololo.
Ikifika March hazitatekelezwa.
Yes. Na nataka tusaidiane.
Yeah.
Protect sovereignty of the people.
Yes.
Stop abductions. Freedom of expression.
Yes.
Hii mnaenda mnapiga mtu mpaka kwa kanisa.
Yes.
Hapo kwa 10 point agenda collapse.
Aya.
Bram Ololo.
Hiyo imeenda.
Stop wastage of public resources. Hii pesa mnaenda mkipeana na muangalie haki za watu na mjatekeleza.
Aya.
Collapse.
Aya.
Bram Ololo. Na ni next month, sikudanganyi. Bram, number 8 wakasema fighting corruption. Hakuna serikali ambayo iko corrupt kama ya William Ruto.
Kwa Bram
Bram Ololo, by next month
collapse. Aya.
Nataka tusaidiane. Audit national debt and how it was used. Mpaka saa hii haijafanyika. Bado 1 month. Isipofanyika Bram Ololo.
Collapse. Oi.
End of opulence. Bado wanatuonyesha opulence.
Opulence.
Ukiwaangalia wanakula manjumu kalikali.
Magari
Bram Ololo, magari ukiziona top level. Isipofanyika by next month collapse.
Aya.
Bram Ololo.
Umeisha.
Economic investment of the youth.
Ndio.
Hata hiyo at least nimeona ukweli jamani, kuna kitu inafanyika. Nimeona wanafanya tokenism. Bram Ololo, but they should be proper thought process.
Okay.
Ndio tusaidie vijana wetu.
Kweli.
Our people are suffering, Bram. And more so Mjaluo na Mluya, Bram, na Mkisii.
Vibaya sana. Mbona Wakamba mmetusahau?
Na kwanza Wakamba wako mahali pabaya.
Sisi we are nowhere.
Hata unaona hawa watu wa Central, hata wa Rift Valley, Bram, watu wako mahali pabaya, Bram Mololo.
Yes.
Protecting devolution.
Hizo 10 point agenda bado. They have not been addressed.
Bram, hizi 10 point agenda nikiziangalia, full implementation of NADCO report.
They have not been addressed. Au.
Yaani hata NADCO report yenyewe haijaanza hata kufanyiwa implementation.
Utajiri wa muda, opulence.
Alafu hawa wanatuambia ati hapana, tuko broad based, tulishaelewana, tuko pamoja, Raila tuacha pale. Tuliwaset na kamba shingo kwa kamba yao. Ukiona tent ile ya 14 million, viti ya milioni 5, chakula ni ile ya buffet Matisha ni zile zimepigwa, kofia ni zile zile.
Unadanganywa. Na matisha.
Bravo, tufanyie hiyo vitu.
Wakikuyu walifanyia Raila.
Wakikuyu walitufanyia huko, tunaongea nao na tuko sawa, tuko sawa. Bravo, ukianza kuingia kwa hizo vitu za kina Okango, hiyo umeisha, una watu.
Angel. Raila 25th pale Grand Angel September alisema, "Who told you hatusimamishi rais?"
Yes.
Sasa sisi tunashangaa kina Okango wakisema wana support Ruto, ODM ilisema na baba alisema. Winnie anauliza hao watu hawakumsikiza baba.
Bramwell, mambo ya kina Okango tunaweka kando. Mambo ya Okango anakuwa na chama ambayo inaitwa AGIP.
Aya.
Inaitwa Any Government in Power.
In Power.
Hiyo ndio chama ya Frederick Okango. Frederick Okango is the only man who has added weight after the 45 days of January.
What do you mean?
Hapo kwa AGIP.
Aya.
Kwa hivyo yeye maoni yake tuchukulie na we take caution.
Mumeenda personal.
We take caution. Tunasema kwamba hata nilisikiza Winnie Odinga hiyo interview yake ya juzi na alikuwa anasema kwamba watu waache kucopy paste baba.
Ni kweli.
Kucopy paste alimaanisha alifafanua akasema sio mambo ya kusema Paste.
Na Oburu alisema ni paste copy.
Hiyo kucopy, don't copy paste baba.
Paste copy.
Ati unaenda unasema ati I was with baba in the middle of the night, sijui tulikuwa Karen wapi, ati we sat together mpaka saa 9.
Baba amesema.
Akaniambia mambo mengi, na one of those things ni ati mimi ndio nafaa niwe kiongozi. Ndio ati sisi tunafaa tukue broad based.
Baba told me. Ati baba told me.
Ati ndio sisi tunafaa until 2027. Na unajua hii mvuguvugu ya ODM. Na unaona vile William Ruto anajigamba, anasema ati I will win na margin ya 2 to 3 million. Unajua anahesabu na ile urithi, anahesabu urithi wa baba. Anasema 7 million. Anatoa 1 million ya Mount Kenya.
Imagine.
Anatoa 1 million ya Kalonzo Musyoka.
8 million.
Anatoa 1 million ya watu wako hivi hivi. Anasema hii naona share yangu ni 50% of baba's vote, na hapo ndio anataka kutoa kura zake hizo, anasema ni 2 to 3 million. Tusikubali kudanganywa na hiyo mambo ya William Ruto ya kusema ati ana win 2 to 3 million votes. William Ruto atapitisha 35% 2027.
Hiyo nakubaliana na Atapata 1 million.
Na hiyo tunasema, ndio maana tunasema Chama cha ODM kiweze kusimama kidete.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Mkono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila yoni.